Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Leo na ripoti kutokea Kongowe. Nimekuja kuzungumza na Emmanuel Luziga, baba wa watoto watatu ambao amezaa na mke wake ambaye wapo kwenye ndoa kwa sasa kwa miaka takriban 16, lakini mwaka huu mke wake ametoweka nyumbani. Kulikuwa na ugomvi kidogo wa kifamilia ambao kasababisha mwanamke akaondoka nyumbani na mpaka sasa hajarejea kwa zaidi ya miezi miwili sasa, na amefanya jitihada nyingi kuweza kumpata lakini imeshindikana. Jitihada za kumtafuta mke wake zimepelekea mpaka yeye kutokwenda kazini na mpaka sasa amefukuzwa kazi. Yuko nyumbani akiwa anapambana kuwalea watoto wake. Mmoja ni mdogo wa sasa anasoma awali. Emmanuel anasema bado anampenda mke wake na hata leo akirudi nyumbani yupo tayari kumpokea kwa mahaba yote na kuishi naye mpaka pale ambapo kifo kitawatenganisha. Nini hasa chanzo cha mkewe kuondoka nyumbani na ni jitihada gani amezichukua mpaka sasa? Tuko naye Emmanuel leo kwenye exclusive interview na Ayo TV na millardayo.com.
Naitwa Michael Emmanuel Luziga, naishi Kongowe.
Ndio. Natamani kufahamu, maana nimesikia tuzungumza kwenye simu ukaniambia kwamba umeniambia kwamba umebaki wewe na watoto wako tu wawili, mkeo akaondoka nyumbani na sofa mpaka sasa hivi muda umepita ufahamu yuko wapi. Sasa karibu.
Okay, asante.
Ilikuwaje?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Chanzo cha mimi na yeye mpaka kuwa hayupo mpaka sasa hivi, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7 mwanzoni, mimi nikiwa nipo kazini. Nilipokuwa nakaa sio hapa, nilikuwa nakaa mtaa mwingine, ukitoka hapa unaenda huko mbele kidogo. Kulikuwa kuna nyumba mbili tofauti, mmiliki ni huyu mmoja. Nyumba hizo mimi nilikuwa nimepanga upande wangu kwangu, na yeye yule bwana kapanga upande wake, lakini tulikuwa tuna share luku hii moja.
Mtaa gani?
Ni huu wanaita Voda. Voda kule kunaitwa Voda.
Mwaka gani?
Ni mwaka huu juzi tu mwezi wa 7 huu wa mwaka huu 2021. Nikiwa nipo kazini, maana mimi ni fundi, nilikuwa kiwanda cha nondo kile Kamali Steel. Kwa ni fundi wa kuchomea. Nikiwa nipo kazini, yule jirani yangu anaitwa Baba Wawili. Nikiwa nipo kazini, ilikuwa majira ya saa 12 kasoro jioni. Yule jirani yangu Baba Wawili alinipigia simu. Akaniambia, Baba Happy, nikamwambia naam, umeme umekwisha nyumbani. Na kama umeme umekwisha mimi pesa sina. Naomba wewe nunua umeme, alafu then na mimi nitakuja kununua baadaye. Nikamwambia haina shida, nitumie namba yako ya Airtel Money kwa sababu mimi nina hela kwenye Airtel. Basi baada ya dakika 3 akatuma namba ya Airtel Money. Mara baada ya kutuma tu ile namba ya Airtel Money, mimi nikaanza zoezi la kumtumia ile hela ya umeme. Nilipokuwa natuma ile hela ya umeme, jina lililokuja la usajili, yani kitambulisho kilichotumika kusajilia ile namba ambayo ndio ya huyo jirani yangu Baba Wawili, ni kitambulisho cha NIDA cha mke wangu.
Haya bwana, usiniambie.
Huo ndio ukweli.
Taarifa hauna.
Na taarifa mimi sina. Na wala katika orodha ya namba za mke wangu za simu hiyo haikuwepo. Yani ni namba ambayo mimi nilikuwa sijui. Ina maana ndio nimeijua baada ya kupewa na huyo Baba Wawili.
Baba wawili alikuwa na baba wawili kwa sababu ana watoto wawili au wanawake wawili.
Hapana, ana watoto wawili na hisi, maana nimezoea kusikia wanamuita Baba Wawili, Baba Wawili.
Ameoa pale nyumbani, alikuwa na mke wake anakaa naye.
Alikuwa na mke wake ya. Alikuwa na mke wake.
Mlikuwa wengi wengi wapangaji hao wawili ninyi.
No, wawili tu, yeye ana kinyumba chake cha chumba na sebule cha mmiliki huyo mmoja, na mimi kinyumba cha chumba na sebule. Mmiliki ni huyo huyo mmoja. Ila tulikuwa tuna share luku.
Kwa hata kutuma unaona jina la mke wako hili hapa.
Naona jina la mke wangu Winifrida Rafaeli Kilongo Mtwa.
Wa jirani.
Wa jirani. Nikastaajabu, kulikoni huyu bwana namba niliyomuomba nitumie ya kwake, na leo hii namba anayonitumia ya kwake imesajiliwa kwa jina la kitambulisho cha mke wangu.
Mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Winifrida Rafaeli Kilongo Mtwa.
Kwa ndo jina limetokea pale.
Nikaona ndio jina limetokea hapo. Siku 6 kuituma, nikasema ni bora nitume nibakie na ushahidi wa hii message. Nikatuma ile hela ikaenda. Nilipoituma ile hela ikawa imekwenda, mara nilipiga simu kwa mke wangu sasa nyumbani. Nikampigia simu nikamuuliza, Mama Epi, naam. Kulikoni Baba Wawili kaniambia umeme umekwisha nyumbani. Na mara baada ya kuniambia umeme umekwisha nyumbani, akaniambia mimi ninunue kwa sababu namba ya mita yeye ndo anaifahamu. Nilimwambia nitumie namba yake ya Airtel Money. Aliponitumia namba ya Airtel Money, wakati namtumia pesa, namba hiyo inakuja kwa usajili wa kitambulisho chako cha NIDA. Ndipo mke wangu aliponijibu akaniambia, ni kweli Baba Epi, lakini ile namba sikumsajilia yeye. Ile namba Yule bwana alikuwa na kishemeji chake kidogo kina miaka kama 12 hivi, na inawezekana hata hakijafikisha miaka 12. Akaniambia kile kishemeji chake Kimudi ndo kimeniomba mimi nimsajilie hiyo namba. Nikamwambia mke wangu, hujui kumsajilia mtu namba kutumia kitambulisho chako ni kosa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyu Mudi ni mtoto mdogo sana ambaye kwa mtu yoyote mwenye akili timamu ukimwambia kwamba Mudi ndo anaweza kumiliki simu na kushawishi wewe mtu mzima umtumie namba, ni kitu ambacho akiingia nani umsajilie.
Mudi ana kama miaka mingapi?
Ana kama miaka 11 au 12 kasoro. Nikamwambia hawezi kukushawishi huyu mtoto. Hawezi kukushawishi. Haya, hiyo moja. Lakini mbili, hata kama kweli huyu mtoto ndo kakushawishi wewe umsajilie ile namba, tujue ni kosa. Kama hivi shemeji yake leo nimemuomba, naomba nitumie namba yako ya Airtel Money nikutumie pesa, kanipa namba ya huyo unaisema wewe mtoto umemsajilia. Je, huyu shemeji yake hawezi kuifanyia hiyo line, kuitumia ifanyie uhalifu aina yoyote? Atakapoifanyia uhalifu aina yoyote, mtu wa kwanza kupata matatizo wewe mke wangu uliyemsajilia kupitia hicho kitambulisho cha NIDA. Lakini wa pili atakayehangaika mimi, nitaacha kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya familia yetu, leo nianze kukimbizana na kesi au na tuhuma ambazo utakuwa umepewa wewe. Sikuishia hapo. Nikamwambia sasa basi ngoja mimi nitarudi tuje tuyazungumze nyumbani. Akaniambia sawa. Na kweli ilipofika saa 1 mimi nilitoka kazini. Nilipotoka kazini nilipanda gari mpaka nyumbani. Nikapita kwa mdogo wangu nikamueleza. Akaniambia basi twende tukamsikilize shemeji. Ukweli tulipofika nyumbani majibu ya mke wangu yalikuwa ni yale yale. Lakini bado hakuonyesha kwamba kafanya kosa juu ya jambo lile.
Haonyeshi kujutia.
Kujutia kile alichokifanya.
Kabla ya hili, kabla hujaendelea, ulishawahi kuhisi chochote kibaya kwamba kuna mazingira fulani ya kutoelewa mazingira fulani kati ya mkeo na jirani?
Hapana, sitaki kuchuma dhambi kwa hilo. Sijawahi kuhisi chochote. Okay. Baada ya hapo tulipofika na mdogo wangu tukamuuliza kama nilivyomuuliza mimi mara ya kwanza. Majibu yake yalikuwa ni yale yale na kutokuonyesha kujutia juu ya kile alichokifanya. Mimi hatua iliyofuata ilibidi nimpigie simu mama mkwe wangu ambaye ni mama yake yeye na mke wangu, nimshirikishe juu ya jambo hilo.
Jirani wala hukumuuliza kuhangaika naye yule mwanaume mwenzako?
Jirani, okay, nashukuru kwa swali zuri hilo. Baada ya kufika pale na mdogo wangu tulimuomba yule jirani aje. Hakuja yeye, kakaja ako katoto Kamudi na dada yake ambaye ndo mke wa yule bwana. Walipofika pale nikamwambia yuko wapi baba Wili? Maana baba Wili ndo niliyemuomba namba yake ya simu, na yeye ndo kanitumia hii namba, na utaratibu umeme tunanunua sisi wanaume, kwa hiyo ndo maana alinipa namba yake. Yuko wapi? Baba Wili hayupo, yupo kazini.
Mbona hukumuuliza kwenye simu, mbona hizi namba kama ya mke wangu hukumuuliza wewe kwenye simu?
Nani kumuuliza nani yeye baba Wili?
Wakati upo kazini, wakati ule ulivyogundua
Baada nimeshamtumia tayari ile hela, nilirudi kumpigia yule baba wawili nimuulize, bwana, mbona hizi namba ulizonipa zimesajiliwa kupitia kitambulisho cha NIDA cha mke wangu? Nilipiga simu zaidi ya mara 3 au mara 4 hakupokea tena. Ina maana alikumbuka namba aliyonitumia, kanitumia kimakosa kwa sababu imesajiliwa jina la mke wangu.
jina la mke wako
Hakupokea simu.
pale. Kwa hiyo ulivyouliza wale vipi, wakasemaje?
Nilivyowauliza baada ya kufika, mke wangu pamoja na huyo dada yake na huyo Mudi, kauli yao ilikuwa moja kwamba mke wangu kamsajilia yule Mudi.
Kwa mpaka mwanamke yule mama wawili alikuwa anamuunga mkono mkeo.
Nikamwambia okay, kamsajilia Mudi sawa, lakini huyu ni mke wa mtu na yuko chini ya himaya ya mtu. Kumsajilia mtu laini ni makosa. Mbona jambo hili hakunishirikisha? Hiyo moja. Lakini mbili, huyu Mudi anawezaje kumshawishi huyu mama mtu mzima msajilie laini? Ni kitu kisichowezekana. Nilichokifanya ili nisipoteze ushahidi, niliwaomba ile laini na simu ambayo ilikuwa na ile laini. Ni kweli nilichukua vile vitu kama vielelezo, nilivipeleka kwa mwenyekiti akae navyo ili mwisho wa siku atuite familia zote mbili tupate kuyazungumza. Nilipeleka siku hiyo usiku ule ule, mwenyekiti akaniambia basi tutapanga siku tuyazungumze. Lakini sasa niliporudi nyumbani niliongea na mama mkwe wangu kama nilivyokuwa nakueleza. Nikamueleza kile kilichotokea. Baada ya kumueleza mama mkwe wangu, aliniambia kwamba alichokifanya ni kosa baba. Tena ni kosa kabisa. Isipokuwa kwa sababu kwako anashindwa kujua makosa yake, naomba baba aje nyumbani nimueleze kwamba alichokifanya ni makosa.
Nikamwambia sawa mama, haina shida. Kwa hiyo mimi sikushangaa kwa sababu kule ni nyumbani kwao na yule ni mama yake. Ana uwezo wa kumueleza na yule akamuelewa.
Mwezi ngapi huu?
Mwezi wa 7 mwaka huu ya.
Mwaka huu. Huu mwezi wa 8.
Huu ni mwezi wa 8.
Unakumbuka tarehe?
Hapana, tarehe sikumbuki, lakini ninahisi ilikuwa kama kwenye tarehe 1 1, tarehe 2 ya.
Kwa akafunga safari kwenda nyumbani.
Akafunga safari kwenda nyumbani. Ni kweli siku ya tatu yake, siku ya pili yake mimi niliamka nikaenda kazini. Kwa hiyo baada ya kuwa mama kaomba hilo, siku ya tatu yake ilibidi asafiri kwenda.
Nyumbani wapi?
Ni Sadani hapo, Bagamoyo Sadani kule.
Wajua kwenye kama unaenda kwenye mbuga ya Sadani ile.
Sehemu moja inaitwa Matipwili. Ehe.
Ushaendaga siku moja kwa.
Asante. Ukifika pale kuna njia panda, hii inaenda Sadani, hii inaingia Matipwili. Kwa hiyo kile kile kijiji cha Matipwili pale ndio nyumbani kwao. Basi asubuhi ilipofika siku hiyo nilimsindikiza mimi mwenyewe mpaka Kariakoo. Akapanda gari za Tegeta Nyuki, maana Tegeta Nyuki ndio wanapandia gari za Bagamoyo. Kwa hiyo nilimsindikiza mpaka pale tukaagana. Haya, safari njema mke wangu, haya. Akiwa na huyu mtoto mdogo. Wakati huo mimi nilibakia na huyo na dada yake mkubwa huyo ambaye yuko boarding, maana alikuwa kaja likizo. Kwa hiyo ndo nikawa nimebakia nao nyumbani. Basi alipoondoka kule akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mimi nilimpigia simu mama mkwe wangu. Nikamwambia mama, umeshazungumza na mke wangu tayari? Akaniambia baba, mimi nimezungumza naye. Nikamwambia je, baada ya kuzungumza naye kuna majibu gani yaliyopatikana? Akasema baba, mimi baada ya kuzungumza naye majibu aliyonipa ni yale yale kama aliyokupa wewe. Kwamba kisheria kwake ndo aliongeza akasema kisheria anajua ni kosa, lakini kwa mimi mume wake haoni kama kuna kosa lolote alilolifanya. Nikamuuliza yule mama na mara tatu na mara nne, akasema hivyo hivyo. Ndipo nilipomwambia mama, haina shida, huyo mimi ni mke wangu wa ndoa, sikuja kumpola hapo, sikuja kwa njia za kona, nilikuja kihalali kabisa na tulifunga ndoa, kila mtu anajua na vyeti vya ndoa tunavyo.
Mna muda gani kwenye ndoa?
Tuna miaka 16.
Oh, sasa miaka mingi sana.
Tuna miaka 16.
Una watoto wawili au naona wa kwanza na miaka mingapi?
Tuna watoto watatu. Wa kwanza na miaka 14 yuko form 2 boarding.
Wa kiume au wa kike?
Wa kike anaitwa Happiness. Wa pili ni huyu hapa anaitwa Lightness, yuko darasa la 3. Na watatu ni aka ambako kana miaka 3 na miezi 7.
Sawa, lakini kabla hapo wewe na yeye hamkuwa na watoto kabla, au ndo mlianza nao au ulishakuwa na watoto kabla?
Sijawahi kuwa na watoto, ndo tulianza naye.
Hata wakati anaondoka kwenda nyumbani aliwaacha watoto wao, ndo aliwaacha hapo. Au alikuwa nao wakarudi wenyewe?
Alimwacha huyu na yule dada yake ambaye yuko form 2 alikuwa amekuja likizo. Huyu aliondoka naye. Maana yule mkubwa anasomea mitaa ya huko Kobo, hiyo nani sekondari ambayo yuko boarding ni huko huko. Sasa nikamwambia mama, huyo mimi ni mke wangu. Kwa hiyo kama hajaona kosa lake, sioni sababu ya kuendelea kulumbana naye. Naomba arudi nyumbani kwake, tuje tulee watoto. Mama akaniambia kwa kweli sawa, ongea naye yeye mwenyewe. Nilimpigia simu nikamwambia mama Epi, wewe uje basi nyumbani. Si umesema kosa ulijui kwa upande wangu mimi? Nyanyuka njoo nyumbani tuje tuendelee kulea watoto. Basi yeye alichoniambia akaniambia ngoja kwanza nipumzike japo siku mbili tatu baba Epi. Nikamwambia haina shida, si uko nyumbani wala haina shida. Bahati nzuri huyu mtoto mkubwa yuko likizo ambaye ndio huyo Epi wa form 2, kwa sababu yupo, haina shida. Yule mtoto baada ya kumaliza likizo, ina maana kama siku 5 zilikuwa zimebakia likizo ikawa imeisha. Ikabidi mimi nimchukue sasa Happy kumpeleka kule shule ambako ndo jirani na pale nyumbani kwao. Nilipompeleka shule nikamkabidhi, mimi nilirudia pale sasa.
Akupita nyumbani kumsalimia mkeo na wakwe zako.
Ndio wakati nimetoka shule nikapitia hapo nyumbani sasa. Tena bahati nzuri kuna kakaangu kabisa anaishi huko, kwa nikamchukua kakaangu tukaenda naye mpaka pale. Nikapita kumsalimia mke wangu pamoja na mama mkwe wangu. Nikamwambia sasa mama, nauli hii hapa. Nikatoa 20,000 nikampa, japokuwa nauli ya kutoka kule mpaka hapa ni shilingi 7,000. Nikatoa 20,000 nikampa. Kwa hiyo mimi natangulia, wewe njoo hata kesho hata kesho kutwa. Alichoniambia akaniambia kwa sasa hivi mimi bado ninapumzika. Kwa sababu mimi huku nilikuwa nimeacha mtoto mdogo huyu, sikuona sababu ya kuendelea kulumbana naye wala kumforce. Nilinyanyuka mimi nikamwambia sawa, haina shida. Wewe kama unaendelea kupumzika, nikuombe jambo moja. Kwa sababu Light yuko bored na yuko peke yake kule, mimi naondoka na huyu mdogo ili angalau wakachangamshane.
Anasoma mara ngapi?
Haka kako nasale. Angalau wakachangamshane ndani ya siku mbili tatu, najua na wewe utakuwa umefanya nini? Umerudi. Sawa sawa. Kweli mimi nabeba mtoto huyu, naondoka na kuja naye. Nimekuja nikakaa wiki ya kwanza.
Wiki na nusu nikampigia simu. Nikamwambia mke wangu, hujamaliza hiyo likizo bado? Akaniambia nitumie nauli mume wangu muda wote na wakati wote mimi nirudi.
Ile 20,000 imeisha eh?
Ile 20,000 ina maana baada ya yeye kuikataa ile nauli pale sasa nilitoa 10,000 tu nikampa mama mkwe wangu, nikamwambia mama utanunua japo sukari.
Kumbe hukumwachia 20,000.
Asikuiacha kwa sababu si alikataa ile nauli. Kwa niliacha 10,000 na nilimpa mama mkwe. Basi mimi nikawa nimeondoka.
Sasa hivi akakwambia mtumie tena nauli.
Akaniambia nitumie nauli. Nilimuuliza zaidi ya mara 5 mara 6. Je, unarudi kweli kuja kulea wanao? Ndio narudi baba Hepi. Umeamua kurudi bwana? Umemaliza kupumzika? Ndio. Nikamwambia basi haina shida. Mpe simu mama niongee naye, yani mkwe wangu sasa. Nikamuuliza mama mkwe wangu, mama, mwanao kweli ameamua kurudi? Akaniambia ndio baba. Ameamua kurudi kulea wanaye? Ndio baba. Nilimuuliza naye zaidi ya mara 5 mara 6, akanithibitishia hilo. Nikamwambia basi haina shida. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikamwambia Jumapili nitakutumia hiyo hela. Jumamosi jiandae, Jumapili utakuwa unajiandaa, Jumatatu uanze safari. Na kweli mimi Jumapili nilimtumia hiyo hela. Nilipomtumia hela akaniambia nimepata. Unaona bwana. Akaniambia nimepata, nikamwambia nashukuru kama umepata. Nikamwambia mama, kwa hiyo lini anaondoka? Akaniambia kesho. Na yeye akaniambia kesho naondoka, ambayo Jumatatu. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Hiyo Jumatatu mimi niliamka nikaamkia kibaruani. Wakati huo sijahamia hapa bado. Bado nipo huko huko.
Na baba wawili mnapishana vizuri pale?
Baba wili wala sionani naye kabisa. Yaani wala haonekani kabisa. Basi kilichofuata mimi huyo nikaenda kazini Jumatatu. Nikitegemea mwenzangu mchana atakuwa amefanya nini? Ameingia huku. Hawa watoto nikawa nimeenda kuwaweka. Kuna ndugu yangu mmoja huko ndo nikawa nimeenda kuwaweka washinde siku hiyo. Nikamwambia kaeni hapa mpaka mama atakapokuja. Sawa sawa, nikawa nimeacha hapo watoto. Mchana umepita, usiku umeingia, mpaka narudi kazini kama saizi mwanamke hajafika. Nikampigia simu tena mama mkwe wangu. Nikamwambia mama, safari ya kutoka hapo Sadani mpaka kufika hapa ni masaa 5 6. Imezidi sana na mafoleni na nini, labda masaa 8. Lakini cha ajabu mke wangu mpaka sasa hivi hajafika. Mama anaonyesha kushangaa, hajafika. Ah, baba basi mimi nitakuwa sielewi tena. Kaaga anakuja huko huko. Nikamwambia mama, Winnie hajawahi kuugua kichaa hata siku moja. Nilimuelekeza mikoa mingine ya mbali, nilikuwa Kagera huko aliondoka mwenyewe, alikuja Tabora huko aliondoka mwenyewe, alikuja leo aje apotea hapa. Hapana. Sikumficha, niliongeza pale pale nikamwambia mama, inawezekana mtoto wako umempeleka sehemu nyingine. Nilimwambia pale pale, inawezekana mtoto wako umempeleka sehemu nyingine, hukumleta kwangu, hakuwa anakuja kwangu. Hapana baba. Nikamwambia basi acha tulale, tuamke masaa 24 yafike. Kweli tulilala, tukaamka masaa 24 yakafika. Nikamuuliza mama mkwe wangu kule, una taarifa yoyote? Sina taarifa yoyote. Nikamwambia haya, na mimi sina taarifa yoyote. Je, unachukua hatua gani mpaka sasa hivi? Kwa maana angelikuwa amepotelea kwangu au anatoka kwangu ndo anakuja huko amepotea hapa katikati, mimi ningewajibika. Lakini ametokea nyumbani kwako. Kwa inabidi uchukue hatua za kisheria mama, usikae kimya. Sawa baba. Yule mama hakuchukua hatua ya kwenda kwa mwenyekiti wala kwenda polisi kuripoti mpaka wiki moja na siku mbili zimefika. Ndipo nilipomwambia mama, wewe unajua mtoto wako yuko wapi? Haiwezekani wewe huyo ni binti mmoja tu wa kwako, alafu useme kapotea, alafu ukae wiki moja na siku mbili hujaenda kuripoti kwa mwenyekiti wala kwenda kuripoti kituo cha polisi, ni kitu kisichowezekana. Baada ya kuona hivyo, wiki moja na siku mbili ilibidi nimsisitize mama. Kwanza kabla ya kumsisitiza mama, nikawapigia viongozi wa kule kwa sababu nina mawasiliano yao, mwenyekiti wa pale kijijini kwao. Okay, nikapiga kwa mwenyekiti baada ya wiki na siku mbili. Mwenyekiti akashangaa na akasema, mbona huyu mama hajaja kunipa taarifa? Lakini kweli mimi nimeshuhudia Winnie akiwa anapanda gari, kapanda Noah.
Mwenyekiti sasa.
Mwenyekiti huyu ananiambia.
Kwenye simu.
Ananiambia kapanda Noah ya bwana mmoja anaitwa Jomo, anarudi huko. Sikuishia hapo, nikampigia msimamizi wetu wa ndoa anaitwa Mzee Gavile, yupo kule, kumweleza jambo hili. Na yeye akaniambia, mbona nimemuona Winnie jana asubuhi, mimi nilikuwa naenda kununua sukari, yupo kwenye Noah ya Jomo mbele kaka. Namuuliza mama, ndo narudi nyumbani kwako? Ananiambia ndo narudi nyumbani baba.
Sasa kaishia wapi? Ndio nikamwambia sielewi baba.
Utafuta namba za Jomo?
Hapana, sikuweza kutafuta namba za yule dereva Jomo wala kumhoji tena yeye yule dereva Jomo. Basi baada ya hapo ilibidi sasa nimuombe mwenyekiti amfate yule mama ili yule mama achukue hatua. Maana mimi nimeambiwa siwezi, nilikwenda polisi. Polisi wakaniambia wewe huna jukumu la kutoa taarifa wala kuhangaika juu ya jambo hilo. Huyu mtu hajatokea nyumbani kwako, kapotelea, anatoka nyumbani kwao na kwako hajafika hata kufika. Kwa hiyo kuwajibika ni mama yake, wasiliana na mama yake, yeye ndo awajibike.
Polisi wakuambia mimi mke wangu, lakini nina haki.
Nimewaambia huyu mimi ni mke wangu.
Ndio wakujibu hivyo.
Na wakanijibu hivyo. Wakaniambia angekuwa amepotea wakati anatoka nyumbani kwako anakwenda kule kwao, hapo ilikuwa sawa sawa.
Mwenyekiti alivyoenda kwa mama akasemaje?
Mwenyekiti alivyokwenda kwa mama wakazungumza naye, basi mama ndo akapewa barua pale na yule mwenyekiti. Baada ya kupewa barua, mama aliondoka mpaka Bagamoyo polisi, ndo akaenda kutoa ripoti. Baada ya kutoa ripoti akapewa alabii. Ile alabii mimi niliomba nirushie kwa njia ya WhatsApp ili niweze kufika ITV kwenda kutoa taarifa. Na kweli walinirushia kwa njia ya WhatsApp, nikatoka hapa mpaka ITV, nikaenda nikatoa taarifa ya kupotea kwa mke wangu. Basi ITV walianza matangazo, ile kile kipindi cha Yu Wapi. Walianza matangazo, process zikawa bado zinaendelea hivyo hivyo. Sikukaa kimya, nikawa naendelea kumtafuta yule mama mara kwa mara kujua kinachoendelea na kilichopo. Lakini ukweli ni kwamba sikuona ushirikiano wowote mzuri kwenye familia ya mke wangu. Yaani ule ushirikiano na kuonyesha userious kwamba yule binti kweli amepotea haukuwepo. Nakumbuka ndipo nilipoweza kutafuta mawasiliano yako na kuzungumza na ninyi na kujaribu kuambia ili muweze kunisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa nini mnisaidie? Cha kwanza, yule mama ametoroka, ameacha watoto wadogo. Kwa mfano huyu mdogo ana umri wa miaka 3 na miezi 7. Yule mkubwa kidogo ana miaka 9, yuko darasa la 3. Hatukatai kuachana kupo. Au mtu ukishamchoka mwenzako unafata utaratibu. Mimi nina wazazi, yeye ana wazazi. Ndio maana chochote kilipotokea mimi niliwafesi wazazi wake. Na lolote ambalo lilitokea kwangu alipaswa wafesi wazazi wangu. Okay, kwa wazazi wangu labda kaona hakuna msaada, alitakiwa aende hata serikali za mtaa. Serikali za mtaa kaona hakuna msaada, alitakiwa aende kanisani. Kanisani kaona hakuna msaada, alitakiwa aende dawati la jinsia polisi. Lakini huko kote hakuna taarifa ya aina yoyote wala hatua ya aina yoyote aliyoifanya dhidi yangu mimi, labda kuna tofauti yoyote, kuna makosa yoyote aina, yani hakuna. Hicho ndicho kinachoweza kunishangaza sana au sana. Lakini nimshukuru Mungu, leo nina taarifa mpya na ninapenda niziseme. Baada ya kuzungumza na rafiki yangu mmoja wakili, nilimshirikisha hili jambo. Baada ya kumshirikisha akaniambia, Michael, mama mkwe wako anajua mtoto wake yuko wapi. Kama angelikuwa hajui angehangaika kumtafuta. Wewe ulishasikia hata siku moja nakupigia simu wewe kukuuliza, vipi baba, umemuona huko, umesikia chochote? Nikamwambia hapana, kila siku lazima nipige mimi simu. Akasema yule anajua. Jambo la msingi, wewe yule ni mkeo wa ndoa, chukua hatua za kisheria, nenda kamfungulie kesi mama mkwe wako, kwa sababu huko ndiko alikotokea. Nilitafakari lile jambo mara tatu mara nne, lakini niliona kwa msaada linaweza likasaidia. Kiubinadamu nikasema kabla sijakurupuka kufanya chochote ili shemeji zangu na nini wasije wakaniona mbaya, ngoja niwashirikishe. Nilitafuta mtoto wa yule mama wa kiume ambaye ni shemeji yangu. Nilipiga simu zaidi ya mara tatu mara nne, haikupokelewa. Ikabidi nimpigie shemeji yangu mwingine wa kike ambaye ni wa baba yao mdogo, yupo hapo Mwenge karibu na Nakiete pale. Baada ya kumtafuta yeye ndipo aliponiambia, shemeji, mimi tulikuwa tunauguza dada yetu na bahati mbaya dada yetu amefariki, ila kwa jambo hilo zungumza na dada mkubwa au kaka Klaus. Nikamwambia nitumie namba ya shemeji Klaus, akanitumia namba ya huyo. Aliponitumia namba ya yule, kwa sababu asubuhi niliamkia dispensary, nilikuwa najisikia sikia kuumwa leo. Aliponitumia namba, nilijaribu kidogo kuipiga, alafu nikakata ili nimalize pale dispensary ndipo niendelee kumpigia. Lakini yeye akawa ameiona ile miss call sasa shemeji yangu. Akawa amenipigia nikiwa niko pale pale dispensary. Aliponipigia nilijitambulisha na ndipo nilipoanza kumueleza hichi kilichotokea. Akaniambia basi okay, ngoja nimpigie shemeji yako, yani kaka yake na mke wangu waliozaliwa tumbo moja. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli alikata simu kwangu na nafikiri waliongea huko kama dakika 10 au dakika 10 na alirudi tena kwangu kunipigia mimi.
Akaniambia shemeji, nikamwambia naam, nimeongea na shemeji yako, lakini taarifa zilizopo mkeo yupo tena yuko salama. Yuko kwa bwana au yuko kwa ndugu zake, hilo ndo siutaki kulizungumzia, lakini yuko salama. Ninachoweza kukushauri mimi, ukiweza wewe sasa nenda kanisani, kawaambie kanisani mimi nataka kumpa talaka mke wangu.
No.
Shemeji yangu huyu ananiambia maneno haya. Akaenda mbali zaidi akaniambia ushauri mwingine ninaoweza kukushauri, chukua kitenge au kanga, kama bado unataka kuishi na mkeo, kamwangukie mama mkwe wako, alafu urudi na mkeo nyumbani
Mwangukia kwa maana kumwomba msamaha.
kumuomba msamaha.
Kwa kosa lipi?
Asante, umeniuliza swali la msingi na mimi ndilo swali nilimuuliza, umemaliza? Akaniambia ndiyo nimemaliza. Nikamwambia habadani hasilani, sina muda na siwezi kwenda kumwangukia mama mkwe wangu msamaha. Nani kumwangukia kwa vitenge sijui na kumuomba msamaha. Namuomba kwa kosa gani? Mke katoka kwangu kakosea. Mama kaniambia mlete nyumbani tuje tukae tuzungumze naye. Wewe leo unaniambia niende nikamuombe msamaha. Kwa hiyo naidhinisha labda kuna vitu namfanyiaga mimi huku, na kama kuna vitu nilikuwaga namfanyia huku, kwa nini asiende kwenye uongozi? Kwa nini asiende kanisani? Kwa nini asiripoti kwa wazazi wangu? Kwa nini asiende dawati? Kuna sehemu nyingi yeye za kuweza kwenda. Sasa naenda kumuomba msamaha mama kwa lipi? Nikamwambia hilo la kwanza. Lakini la pili, unaponiambia mimi niende kanisani alafu ndio niwaambie kwamba nataka kumwacha mke wangu, anipe utaratibu wa kumwacha mke wangu, hicho kitu pia siwezi kukifanya abadan ya silani, kwa sababu mimi nitakapofanya hivyo ina maana mimi ndo naacha sasa. Kuna fidia, hata kama tulikuwa tuna kilago kama hichi, naweza nikaja kudaiwa mwisho wa siku kwamba tugawane hichi kilago, si umeamua kuacha mke? Nikamwambia siwezi kufanya vitu kama hivyo. Alijaribu kunisii na kunishauri shauri kama mwanasiasa fulani kwa maneno mengi, nilimwambia siwezi. Ninachoshukuru wewe umenithibitishia kwamba mama au familia nzima inajua mke wangu yuko wapi. Na bahati nzuri wakati tunazungumza mimi na wewe na kurekodi, akaniambia kwa hiyo unanirekodi mimi? Nikamwambia ndio. Akaniambia kama unanirekodi usinipigie tena simu wala usije ukampigia tena simu ndugu yangu mwingine wa aina yoyote. Nikamwambia sawa, potelea mbali. Lakini ninachoshukuru nimepata kujua ukweli na uhalisia kwamba ndugu yenu mko naye. Nikaongeza kwa kusema, nikasema hivi, mimi sifosi arudi nyumbani kwangu kwa sababu kila kitu kina mwanzo na mwisho. Labda bahati mbaya au bahati nzuri kaanza kuchoka yeye, lakini si ajabu hata mimi ningekuja ningechoka. Na kama ningechoka ningefuata tu taratibu za msingi kwamba bwana mama kwa kweli tulianza hivi lakini sasa hivi tumefikia hivi, mimi na wewe naona basi acha tufuate utaratibu ili tuweze kutenganishwa na maisha mengine yaendelee. Lakini sio atoroke aniachie watoto, lakini sio aondoke nyumbani kwao kwa staili hiyo, alafu mpaka mama anafikia mahali anaidanganya, na maana mpaka serikali. Maana kaenda Bagamoyo kituo cha polisi anakwenda kutoa taarifa na kupewa labii kwamba mtoto kapotea. Kumbe mama anajua mtoto yuko wapi. Nilimwambia hivi ni vitu vya ajabu sana.
Sababu huyo alikwambia taarifa hizo ni nani?
Kaka yao mkubwa anakaa hapa Dar es Salaam.
Kabla Dar es Salaam.
Ehe.
Kwa hiyo yule mwanamke haja kukupigia simu kwa mkeo.
Okay. Mimi katika utafiti wangu nilijaribu kuzungumza mpaka na watu wa TCRA, nikawashirikisha jambo hili kutaka msaada. Wakaniambia huyu mama anatumia laini gani? Nikamwambia laini alizokuwa anatumia kwa hapa aliziacha hapa. Ilibidi nimwambie aziache hapa. Sikutaka mawasiliano baina ya yeye na wale watu pale. Nikamwambia mama acha hizi laini hapa. Kwa hiyo wewe kwa sababu unaenda kwa mama siku mbili unarudi, basi haina shida. Sawa sawa. Kwa hiyo nikamwambia alizokuwa anatumia aliziacha hapa TCRA.
Simu anaondoka nayo lakini.
Hata simu aliacha pia. Nikamwambia lakini sasa ina maana nitafuatilia nijue nini kinachoendelea TCRA na nazungumza nao. Wao wakaniambia kwamba sisi tunakushauri sasa, na namba yake ya NIDA unayo? Nikamwambia yeye ninayo. Wakaniambia kwanza nenda Airtel. Alikuwa anatumia mtandao gani? Ndio nikamwambia mitandao aliyokuwa anatumia. Wakaniuliza ile line aliyokuwa anatumia ambayo alimsajilia yule bwana, si ipo? Nikamwambia yeye ipo. Wakaniambia nenda ili upate msaada pale Airtel. Ukishapata msaada pale, kama kutakuwa kuna issue ya kukusaidia sisi tutafanya nini?
Kujua kama bado anawasiliana na baba wawili
Ehe. Yaani kuweza kujua kama ana namba nyingine ya simu, ina maana si anaweza akawa kasajili namba nyingine ya simu huko.
kwa line yake kwa kitambulisho chake.
Kwa hiyo kweli nilichukua ile line. Bahati nzuri kabla sijafika makao makuu ya Airtel nilikutana na wale mawakala, niliwaambia jamani, nina namba hii na kitambulisho hichi cha NIDA, na maana namba zake za NIDA ninazo. Ninaomba kujua hichi kitambulisho kimesajili namba ngapi? Ni kweli walinitafutia Na hatimaye wakaweza kukuta namba nyingine mpya ya Airtel ambayo inaishia na 36. Ndo ipo ambayo mimi nilikuwa siijui tena hiyo. Basi nikaitafuta ile namba kama wiki moja hivi, haikupatikana. Siku hiyo usiku kama saa 3:30 baada ya wiki moja kuisha, ile namba iliita. Ilipoita alipokea simu alafu akampa mwanaume. Yule mwanaume aliitikia alo tu, baada ya alo alikata ile simu na wakaizima kabisa. Mimi nilichokifanya nilituma SMS. Nikamwambia unahangaika bure. Huna sababu ya kurukaruka kama ndege. Wewe umefika mahali umekuwa na maamuzi sasa, mwisho wa ndoa umeshachoka, una sababu gani ya kujificha? Si uwe wazi. Nikamwambia kuwa hewani. Jambo la kwanza ninalokutafutia mimi sio kwamba nakuforce urudi nyumbani kwangu, hapana. Jambo la kwanza ninahitaji huyu mtoto ambaye yuko chini ya umri wa kuishi na baba umchukue. Lakini jambo la pili linalonifanya mimi nikutafute, kumbuka sasa umeniweka njia panda. Wewe hujaniambia kwamba mimi basi au vipi?
Ndoa yenu ni ya kanisani.
Na ndoa yetu ni ya kanisani. Unaishia kutoroka kwa namna hiyo. Kama unazungumza labda unazungumzia huko pembeni, lakini hujafika kwenye utaratibu wa kisheria.
Alikujibu ile message?
Ya, ndo nakoenda. Baada ya kufungua tena simu akasoma ile message, na mimi nilipoona simu imenionyesha delivery report kwamba kawasha tena simu, nikampigia tena. Nilipompigia ndipo aliponiambia. Akaniambia mimi niko Dar es Salaam hii, nafanya kazi za ndani, unaona bwana, kwa sababu wewe nilisikia mimi niliporudi nyumbani una mke mwingine. Nikamwambia mimi nina mke mwingine eh. Nikamwambia sawa.
Sauti ya mkeo kabisa.
Sauti ya mke wangu ndio. Hakuishia hapo. Akaenda mbali zaidi. Akaniambia mimi sichukui mtoto wala siendi kanisani. Hizo taratibu zote uzifanye wewe mwenyewe. Nikamwambia tafadhali, kama huchukui mtoto na kuomba niletee kadi za huyu mtoto mdogo, kwa sababu huyu akiugua hawezi kutibiwa bila ya kuwa na kadi. Niletee kadi
Za nini? Za kliniki au?
za kliniki. Huyu mdogo bado anaenda kliniki. Lakini hata wale wengine ili watafutie vyeti kadi zao inabidi ziwepo zote.
Na hiyo ilikuwa ni kabla ya kwanza kuongea na huyu kakake.
Kaka yake. Ni kabla ya kuongea na huyu kaka yake.
Akakujibuje?
Akaniambia kwamba sina cha kadi wala kitu gani mimi. Na wala sina muda wa kuja kuchukua mtoto, wala sina muda wa kwenda kwenye utaratibu wote wa kusema kufuatilia juu ya kuachana mimi na wewe. Nikamwambia sawa, kama umeamua hivyo ninashukuru. Akakata simu. Toka siku hiyo ile namba haikupatikana tena mpaka leo hivi tunavyozungumza na ninyi. Cha nyongeza nilichomuongeza nilimwambia, nikamwambia kwa sababu nimeweza kupata hii namba, hujui nimeipataje, lakini amini Dar es Salaam ni kama kijiji, na hapo ulipo ni kama chumba tu, kiasi kwamba mtu akikutafuta atakupata kwa urahisi wowote. Kwa hiyo ipo siku tu utapatikana na haki za msingi zitajulikana, kila mtu akae kwa uhuru na amani. Toka siku hiyo hakupatikana tena, ndio mpaka leo naongea na huyo kaka yake ananieleza maneno hayo.
Kabla ya hili jambo la baba wawili mlishia kugombana kwa jambo lolote huko nyuma?
Mimi binafsi sijawahi kugombana naye kufikia ugomvi mpaka akaenda nyumbani kwao, sijawahi kugombana naye. Lakini niseme mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa tuko Tabora. Wanangu walikuwa wanasoma huku na nilikuwa nimejenga kule kibanda. Nikamwambia sasa hatuwezi kukaa watoto hawakujui huku. Nenda wafate hawa watoto likizo mwezi wa 12 wakifunga tu uwalete huku ili waweze kupafahamu. Kwa hiyo aliondoka kule mwezi wa 11. Kweli akaondoka akaja huku. Alipofika tu huko kwao, mimi nilianza kupata taarifa kupitia kwa watu wazima wenye hekima zao na busara zao. Bwana Michael, mkeo huku anataka kuvunja ndoa za watu. Anataka kuvunja ndoa za watu kivipi? Anatembea na mwalimu wa shule ya msingi kule kijijini kwao.
Kule kijijini kwao?
Yaani huyo mwalimu wa shule ya msingi imefikia mahali sasa anakwenda analala pale kwao, anapika, anapakuliwa, na yule ana mke wake, na mke wake ameshafika mahali pa kusikitika mpaka kwenye uongozi. Na ndio maana kama hivi tunakueleza. Kiukweli taarifa zile nilizipata kabla sijazipata kwa hao watu wazima, nilianza kupata kwa watu wa kawaida kawaida, lakini sikuchukulia maamuzi ya haraka wala chochote. Kwa hiyo baada ya kupata zile taarifa, mimi nilimpigia simu kwa hekima na busara. Nikamwambia mke wangu, ulikwenda huko kwa ajili ya kufuata watoto, lakini kwa bahati mbaya yanakuja kujitokeza mambo mengine, yana ukweli hayana ukweli, mimi siwezi kujua. Naomba ondoka huko, rudi Dar es Salaam, kwa sababu mimi nakuja Dar es Salaam kufanyia kazi, rudi Dar es Salaam tuje tuendeleze maisha Dar es Salaam. Alikanusha lile jambo kwa kiasi kikubwa na vitu gani na vitu gani. Yaani alikanusha kwa kiasi, nikamwambia wala usijali. Hayo tuachane nayo kwa sababu sisi tuna watoto na tuna ndoa, maisha mengine yaendelee. Akaisha, tukayamaliza. Japokuwa katikati hapo kaka mtu sasa na yeye akaingilia kuja kunipa mimi vitisho.
Oh, huyo dada yangu unafikia mahali unamlaumu, unamtuhumu. Nikamwambia hivi, simlaumu mimi wala simtuhumu. Mimi nimepata taarifa na nimemuuliza.
Wewe ulikuwa kweli hapa katikati wakati hayupo, kama unavyosema una mke mwingine, ulishakufikiria kuna mke mwingine au ulishakuwa naye atakaingia hapa ndani?
Nilikuwa nina mdada ambaye alikuwa anawasaidia watoto kabla sijahama kule. Kule kwenye kile chumba na sebule ninachokuambia. Kulikuwa kuna mdada anawasaidia wale watoto. Baada ya yeye kugoma ule mgomo, nikaona nitafute mtu ambaye atakuwa sio mwanamke wangu.
Na akumwacha dada. Yaani akumwacha pale alipoondoka.
Hakumwacha pale. Sasa wale rafiki zake hawa waliokuwa anawasiliana nao ndio wanamwambia na mwanamke, lakini sio kweli. Sio kweli.
Na kwa nini ulihama pale kuja hapo?
Okay, umeuliza swali la msingi. Nikiwa niko pale baada ya yeye kuondoka, ni vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Namwamini sana Mungu, siamini ushirikina hata siku moja. Lakini wanasema kunguru moga anakimbiza ubao wake. Nikawa nikirudi, ukitoka ukirudi unakuta nazi wamekuvunjia pale mlangoni, wamejaza michumvi ya mawe, sijui vitu gani, yani ni vitu vya ajabu ajabu. Ukweli ni kwamba nilikuwa ninadai bado kodi ya miezi mitatu pale, lakini nilisamee, nikasema jamani, sikuja kwa ajili ya kulumbana wala ya kushindana na watu. Mimi acha nihame, nisogee mbele nitafute chumba sehemu nyingine, na ndio sababu ya mimi kuhama pale.
Ilikuwa kama kuna vituko vituko vinaendelea.
Ya.
Kwa wakati ninazungumza nawe mwanzoni kabla sijakuja hapo, inaniambia unahisi huenda yote yanatokea kwa sababu ya sasa hivi umeshuka kiuchumi.
Ni kweli.
Kwa ufupi sana, nini kinakufanya ufikie hatua ya kuhisi kwamba huenda kushuka kwako uchumi kumfanya aondoke? Na ulikuwa kwenye level ipi ya uchumi na sasa hivi uko level ipi? Au kuna kazi umebadilisha? Nataka tufahamu hapo.
Asante. Hilo ni swali moja la msingi. Kipindi namuoa kwa mara ya kwanza kabisa, ukweli ni kwamba nilikuwa mfanyabiashara. Lakini zile biashara zilifika mahali zikastop, zikayumba. Nikarudi hapa Dar es Salaam kwa sababu kwa miaka ya nyuma nilifanya kazi pale MM Steel jirani na ITV, fundi wa hizo zo mashine za kutengenezea nondo. Kwa hiyo niliporudi hapa Dar es Salaam baada ya kuoa, nilirudi pale kazini kwangu. Lakini mishahara ya wenzetu huko tunajua iko chini sana. Nilifanya kwa muda na baadaye niliacha, nikaingia kampuni moja inaitwa Access Marketing. Nilifanya kazi Access Marketing, nikapata mtaji. Nilifungua duka hapo Kongowe Mzinga. Kwa hiyo duka lile lilishamili, lilikuwa kubwa sana. Nilianza na mtaji mdogo lakini lilifikia mpaka milioni 10 na kidogo. Lile duka liliendelea, liliendelea na maisha yalikuwa mazuri sasa, wala kulikuwa tafalani wala vitu vya ajabu ajabu hakuna. Mimi niliondoka hapa nikaenda Kagera kitumishi, nikamwachia yeye lile duka. Nilipoondoka kwenda Kagera, lile duka hakuweza kuliendeleza na zaidi ya hapo lilikufa. Ndipo nilipomwambia basi mke wangu ondoka uje Kagera. Basi nikamchukua tukaenda naye Kagera. Tumekaa Kagera Muleba pale kama nusu mwaka hivi.
Kwa kazini kwa.
No, nilienda kiutumishi.
Utumishi kwa maana
Kwa maana ya uchungaji.
ulikuwa mchungaji, mchungaji pia.
Ya.
Mpaka leo.
Kipi hapana kwa sasa hivi kwa kweli ya. Nilikuwa mchungaji. Basi nilipoona mambo ndivyo sivyo, hata alivyokuja sasa kule, unajua maisha ya utumishi au ya uchungaji yanahitaji moyo, kujitoa. Kujitoa. Huku alikuwa kazoea kuishi maisha ya pesa na vitu gani na vitu gani na vitu gani.
Duka mtaji milioni 10 sio mchezo.
Ya, tena haswa kwa miaka hiyo.
Good time.
Alipofika kule kwa kweli hakuonyesha mudi yoyote wala morali ya aina yoyote ya kuwepo kule. Ilifikia mahali lile jambo mimi mwenyewe nilijiona naingia majaribuni na kwenye shida zingine, kwa sababu wewe mchungaji ndoa yako ina shida ndani. Hivi unaweza ukafundisha nini watu wengine? Hakuna kitu ambacho unaweza kuwaia.
Kwa hiyo kawa shida. Na hicho kilifanya na uchungaji pia ukaamua kuweka
Nikaamua kuacha. Baada ya kuacha mimi nilirudi Tabora ambako ni nyumbani kwetu. Nilipofika pale nilikaa kwa kipindi kirefu, nilikuwa na pikipiki yangu aina Boxer, nikaanza kuendesha pikipiki pale. Angalau nikawa napata 200 300 vya kula na nini.
kama boda boda.
Nikawa ninapata. Baada ya hapo nilipata kazi Mobisol, kampuni ile ya sola ya Mobisol, nikiwa kama wakala wa kusimamia mauzo ya sola. Ni kweli ile kazi ilinisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilinunua pale Tabora mjini kama heka 4 hivi, na ndio na hicho kibanda nikajenga nikiwa niko pale. Nikaendeleza maisha nikiwa niko pale. Ilifika mahali ule mkataba ulifika mwisho, ukawa umeisha. Nikakaa tu nikiwa niko nyumbani. Nikaja Dar, na baada ya kuja Dar sikuwa na chochote ninachoweza kukifanya. Sasa ikabidi nirudi Tabora. Niliporudi Tabora nikawa nipo nipo tu, lakini nikaona kwa sababu mimi nina fani yangu na nikienda huko kwenye makampuni nina uwezo wa kupata kazi. Baada ya lile sakata sasa la mke wangu kusikia haya, ndio maana ndio nikaamua tena mimi kurudi hapa Dar es Salaam. Nikaenda nikaomba kazi pale Kamali Steel, nikapewa kazi, nikaanza. Kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu serikali inatuambia kumsajilia mtu laini ni kosa.
Na mimi yule baba wawili alikuwa ni mtu mgeni sana kwetu, na pale kulikuwa kuna watu wenyeji zaidi yetu sisi. Nilijiuliza maswali mengi. Kama huyu baba wawili ana nia nzuri juu ya kuomba kusajiliwa laini, kwa nini asimuombe mtu ambaye alikuwa mwenyeji zaidi, ambaye wanajuana naye hapa kwa muda mrefu, aje amuombe huyu mama mgeni sana? Hiyo moja. Lakini la pili, kwa nini asinishirikishe mimi mume wake? Wakatumia ushawishi wa kumshawishi huyu mtoto wa kike. Kwa hiyo ile ilinipa mimi hofu.
Bado unampenda mkeo?
Ya akisema narudi leo, kwa utamaduni na utaratibu wa dini, wa imani yetu ya Kikristo, siwezi kumfukuza. Siwezi kumfukuza. Nitatafuta utaratibu, nitafuata taratibu zinazotakikana kufata na nitaendelea kuishi naye. Kwa sababu hata uondokaji wake mimi sikumfukuza. Kulikuwa
Na utaishi naye kiroho safi kabisa, yani una mapenzi ya dhati. Yani kama anakutazama sasa hivi basi akirudi nyumbani una mapenzi ya dhati kabisa na yeye, kwamba bado kinyongo kile utakiondoa na utaishi naye vizuri.
ya kwa sababu mimi nina watoto na yeye, lakini sio watoto tu, tuna ndoa hiyo.
Unavyofikiria yupo kweli wanafanya kazi za ndani, yupo kwa ndugu au unahisi yupo kwa mwanaume mwingine?
Kwa kusema anafanya kazi za ndani ni uongo. Yule kuna mambo haya mawili. Jambo la kwanza, ndugu zake wanajua yule wako naye. Sijui unanielewa kaka? Inawezekana akawa kwa mwanaume mwingine, lakini hilo aliniingia akilini sana, kwa sababu kwa mwanaume yeyote mwenye akili timamu hawezi kumpokea mtu kirahisi rahisi tu mke wa mtu akakaa naye.
Mke wa mtu.
Ni kitu kisichowezekana. Yaani ni kitu kisichowezekana. Labda kama hajaambiwa kitu kama hicho. Lakini mimi ninachokiamini mpaka sasa hivi, ndugu zake ndio wako naye.
Kama uko naye unadhani kwa nini sasa hataki kuja huko na watoto amewaacha?
Nafikiri majibu ya msingi ni hayo labda aliyoyatoa yeye au anayoyasema ndugu zake. Maana kauli kubwa mimi nimeisikia kupitia kwa huyo kaka yake ambaye ananisisitiza mimi kwamba niende kanisani nikafanye mpango, mimi nifuatilie prosesi za kuachana naye. Kwa hiyo inawezekana wao wameshakaa kama familia. Amekaa na ndugu zake akawaambia kwamba mimi na huyu bwana basi.
Wakiamua kama anakuja mwenyewe hivi na familia, wakaamua bana sasa nataka tuvunje mahusiano, hataki tena ndoa ifike mwisho, uko tayari kumwacha?
Kwa hilo niko tayari. Na hicho ndicho ninachokiomba ili yeye awe huru na mimi niwe huru. Kwa sababu mpaka hapa palipofikia kwanza ni aibu. Ni fedhea kubwa sana. Kwa hiyo wakija na hilo, yani mimi hilo ninalipokea kwa mikono miwili.
Mama mkwe baada ya kuongea na ule kaka yake, kaka mkubwa na yote aliyotokea hapa katikati, tulirudi tena kwa mama mkwe kumwambia nasikia mtoto huyu bado anaonekana uko naye au nishaongea na mwanao pia kwa.
Mama mkwe ana takribani kama wiki moja na line ya simu kabadilisha. Yeye alimtumia mwenyekiti kuniambia kwamba mwambie baba ukiongea naye simu yangu mbovu. Lakini kuna majirani mimi na marafiki wako pale wananiambia kwamba mama simu anayo, kabadilisha laini na anawasiliana na watoto wake kama kawaida. Hiyo moja. Lakini mbili, hata huyu kaka yao niliozungumza naye leo kanithibitishia hilo. Kaniambia kwamba mama kaamua kubadilisha laini, simu anayo, kukwepa ule usumbufu wa kumuuliza mara kadi za watoto, mara vitu gani, mara vitu gani. Kwa hiyo kaamua kubadilisha laini.
Ama kosa lolote jingine kubwa zaidi ya hili.
Hakuna. Hakuna.
Bibi naye wajukuu zake hawakumbuki kwamba kuna wajukuu zake.
Hilo ni jambo ambalo mimi binafsi linaniumiza kwa sababu ninatazama mbali na ninajiuliza nashindwa kupata majibu. Kwa sababu wale ni wajukuu zake kabisa, watoto wa mwanae. Leo hii mama unafikia mahali pa kushiriki vitu kama hivyo na mambo kama hayo, unawatakia nini hawa wajukuu zako?
Lakini pale kijijini hayupo huyu.
Pale kijijini hayupo.
Angekuwepo ungejua.
Angekuwepo ningejua. Kwa sababu taarifa hizi pale kijijini zimezagaa pote. Hata hivyo hapa ndani ninazo picha zake ambazo nilishauriwa na viongozi, wakaniambia tengeneza picha zake, ziko kama 50 hivi. Alafu andika pale, huyu ni mke wa mtu ametoroka kwa mume wake. Alafu hizo picha zitakwenda kwenye hizo hizo kata za huko kwao na sehemu zingine zozote ambazo ninahisi zitakwenda zinabandikwa kwenye ofisi. Kwa hiyo zitatusaidia sisi pia kutuletea
Nani huyo alikwambia hivyo?
na mwenyekiti.
Alikushauri nani ya mambo hayo? Kitu kule kijijini. Umesema kwenye uandike kwamba ametoroka na watoto wadogo. Watoto sasa wako wapi?
Ametoroka, ameacha watoto wadogo.
Ametoroka na watoto wadogo.
Ametoroka kwa mume.
Hauna ndugu zako wa karibu ambao kwa huku wako unaweza ukawapa watoto wakakusaidia kulea, au pengine sasa hivi ufikirii labda hata nyumbani kwa mama kama yupo, ili ukawaacha watoto kwa muda wakati unapambania maisha kwa wakati huu?
Okay, hilo ni swali la msingi. Ndugu hapa mimi ninao, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi kwa maisha tulionayo kila mtu analea watoto wake.
Unaweza ukampelekea ndugu watoto asikukatalie hata kidogo, lakini akahisi kama umempa mzigo na msalaba. Sijajaribu kufanya kitu kama hicho, lakini kitu ambacho niliweza kuzungumza na mama, nimezungumza na mamangu mzazi huko mkoani, yeye ndo alinipa go ahead akaniambia walete hao watoto, mimi nitahangaika nao, japokuwa nimeshakuwa mtu mzima sana, au mimi ni wajukuu zangu. Kwa hiyo walete huku, nitakuja nihangaike nao. Kwa hiyo hizo ndo process ninazozifanya mpaka sasa hivi niweze kuwapeleka mkoani Tabora.
Mdau hapa akasema bwana kwa nimeguswa at least sasa nauli akasupport.
Ni wastani wa shilingi 80,000 kwa sababu pamoja labda nakula njiani kwa ajili ya watoto, mimi mtu mzima sihangaiki kula, watoto wale labda shilingi 10,000 na watosha mpaka tunaingia Tabora. Kwa hiyo nikichukua siti mbili mimi shilingi 40,000, watoto shilingi 40,000 ni 80,000. Wastani nikishuka pale kwa sababu kuna pikipiki na nini, wastani wa 100,000 tu mimi nakuwa nimefika mkoani Tabora na nimewafikisha watoto.
Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Umemiss mama?
Nimemiss mama, lakini aliondoka nyumbani, lakini sijamuona kurudi.
Kaondoka lini? Siku nyingi kidogo.
Kumbuke, lakini siku nyingi.
Ameondoka, amewahi kupiga, umewahi kuongea hata kwenye simu?
Sijawahi kuongea naye.
Alipoondoka alikuaga?
Aliniaga.
Alikwambia anaenda wapi?
Aliniambia anaenda kwa bibi. Alienda kwa bibi, kwa bibi ndo sijamuona kurudi tena huku.
Unakumbuka nini sana kwa mama yake alipokuwa anakuwa nyumbani, nini unakikumbuka mkawa mnafanya?
Hamna chochote tunachofanya. Lakini tu alikuwa anatupikia, alikuwa anachotea maji, alikuwa anatufanyia vitu.
Sasa hivi vitu sasa hivi anafanya.
Hivyo vitu sasa hivi anafanya nani? Anaifanya baba.
Kama nakuangalia mama sasa hivi unamwambiaje?
Naambia tu nampenda. Yule nyumbani mama.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com exclusive kutokea Kongowe. Mimi ni Bakari Chijumba. Nyuma ya kamera yupo Ino TZA na dereva ambaye ametufikisha hapa anaitwa Abed TZA.